Je, wewe ni kijana? Umekaa nyumbani, unahangaika ajira na hujui utapata lini ama utaajiriwa lini? Basi wacha nikushauri, kuwa mjasiriamali ama anza leo kujiingizia kipato kupitia biashara ya kamba au utengenezaji wa kamba, kwani biashara hii inalipa na biashara hii inaweza kukutoa hapo ulipo wewe na ikakupeleka sehemu nyingine kabisa. Je, wajua kwamba kuna vijana wa rika lako au kuna watu kama wewe ambao wanashinda nyumbani tu, hakuna kitu chochote ambacho wanakiingiza kwa siku? Basi pia kuna vijana pia vile vile kama wewe wamechukua kazi hii ya utengenezaji wa kamba au wamechukua fursa hii ya kutengeneza au kuzalisha kamba kama ajira yao permanent na inayoingizia kipato cha kutosha, ambapo wastani kwa siku anaweza kaingiza shilingi 50,000, 100,000 mpaka 200,000. Je, just imagine kwa mwezi unaweza kaingiza kiasi cha shingapi au kiasi gani? So mimi nakushauri kama kijana, kama umekaa nyumbani basi usikae nyumbani, ungana nami mkufunzi wako mzee wa Jasirimika Online TV na kuletea mafunzo ya ujasiriamali, ni namna gani vipi mtu anaweza kujiajiri kupitia utengenezaji au ukulima au kilimo cha kamba. Tutasema kilimo cha kamba kwa sababu una chuma katani then unaziproduce mwenyewe, yani wewe ndo kiwanda. So karibuni katika mafunzo haya, tujumuike.
Ili uwe mtu wa kwanza kupata video kwenye YouTube channel yetu, tunakusihi usubscribe na kutani on notification ili tunapo update video unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuipata kabla mtu mwingine.
Ni matumaini yangu zao hili la katani sio ngeni sana machoni pako. Huenda labda umeitazama sehemu tofauti tofauti, porini, pembezoni au kando kando za manyumba na hata pia mashambani ambako tumezoea kulima au kwenye viwanja, kwenye mipaka ya viwanja vyetu. Najua kuna aina nyingi za katani. Katani ni moja, lakini ninachozungumzia kwamba kuna katani ambazo tunazipanda si wenyewe na katani ambazo zinajiotea. Wacha nikwambie, hii ni biashara. Ungana nami anzia mwanzo mpaka mwisho ujue namna gani vipi unaweza kugeuza katani ya kujiotea au ya kupandwa kuwa kipato kizuri sana cha kuingizia fedha. Hatua ya kwanza, nenda porini au shambani au nyuma ya nyumba, pahala ama mahali ambapo kuna katani zako au katani zozote zile za kujiotea au za kupandwa. Ukifika sehemu hiyo, naomba nisikize kwa makini. Ukifika sehemu hiyo, tafuta katani teketeke. Ninapozungumzia katani teketeke, namaanisha hivi: sio katani ambazo zimekomaa kiasi kwamba zimeanza kutoa miiba. Yaani kama unalifahamu lile ganda la nje la katani ambalo linakuwa lina miiba, hatuhitaji katani ya namna hiyo. Tunahitaji katani teketeke ambayo ndiyo kwanza limeanza kuchanua na ndiyo kwanza limeanza kujiviringa kutengeneza matawi. Kwa hiyo katani ya namna hii ndiyo katani inayohitajika. Mfano husika nimekuwekea hapo. Umeziona katani hizi ambazo nimeziweka hapa chini? Aha, hii ndiyo sample au ndiyo katani teketeke tunayohitaji katika kutengeneza zao la kamba au katika kutengenezea kamba yenyewe. Sasa chuma katani hii teketeke kwa wingi kadri uwezavyo, kwa sababu utakavyokuwa na katani nyingi teketeke za namna hii ndivyo utakavyokuwa na idadi kubwa ya kamba, ndivyo utakavyokuwa na high quantity ya ile product unayokwenda kuizalisha au unayokwenda kuitengeneza. Mara baada ya kuandaa quantity yako nyingi au katani yako nyingi, basi iandae kiutaratibu mzuri, then mara baada ya hapo iweke juani kwa muda wa takribani saa moja au nusu saa ili iwe teketeke au ilainike. Na mara baada ya katani yako kulainika, inakuwa iko tayari kwa kuanza kuchunwa au kuanza kutengeneza kamba yenyewe au final product. Lakini njia hii nayotumia mimi, Sio kila mtu anatumia ya kuweka juani. Wengine mara baada ya kumaliza kuichuna, kumaliza kuichuma, basi wanaanza kuichuna rasmi. Zote njia zinakubalika na zinatumika. Hatua inayofuata mara baada ya kumaliza kuandaa katani zako teketeke, chukua hizo katani zako teketeke, zipasue pasue au zichane chane ili kupata tuvipande tudogo tudogo, ili kukurahisishia kuchuna au kuvuta mara wakati unapokuwa unachuna katani zako au kamba zako kwenye kichunio au kikunio. Ninachomaanisha hapa ni vipande hivi vidogo vidogo unavyovitazama hapa au unavyovitazama hapo. Nafikiri umenielewa vizuri hapo. Je, kikunio ni nini au kichunio ni nini? Ya katika swala nzima la uchunaji au utengenezaji wa kamba ya katani, tunasema kwamba kikunio au kichunio tunasema kwamba ni mti au ni kijimti au kijigogo ambacho kimetengenezwa special kwa lengo la kuchunia kamba. Kinakuwa ni kijigogo kimetobolewa katikati, then kikachomekwa mti wa kushikia, then na kisu au kifaa chochote kile chenye makali ya kushikia, ili unapo place kamba yako au katani yako katikati, unakuwa una balance katika uvutaji, ili usizikate kamba, lakini pia uvute utoe maganda ya katani yabaki, ili uweze kupata final product ile kamba yenyewe kama jinsi unavyotazama hapo kwenye simu yako au PC yako au kompyuta yako. Hicho ndio kikunio au kichunio. Hakikisha unagawanya au unazichana hizo katani zako teketeke ili kupata balance nzuri ya uvutaji au balance nzuri ya uchunaji wa kamba zako. Unachotakiwa kukifanya, naendelea kusisitiza, chuma hizo katani zako teketeke nyingi kadri uwezavyo, ili uweze kutengeneza kamba nyingi kadri uwezavyo, kwa sababu wingi wa product au wingi wa kamba kadri unavyozizalisha ndivyo unavyozidi kutengeneza fedha nyingi, ama ndivyo unavyozidi kutengeneza kiasi kikubwa cha fedha. So hakikisha unazalisha kiwango kingi cha product ili kusudi uweze kupata kiwango kikubwa cha fedha zako. Hatua nyingine muhimu inayofuata, hakikisha kamba zako utakazokuwa unazichuna uwe na pahara ama uwe na mahali pa kuzihifadhia ili zisichafuke, kwa sababu kamba inavyokuwa ni nyeupe ndivyo inavyovutia biashara yako. So hakikisha kamba zote utazokuwa unazichuna, yaani maanisha hizo nyuzi utazokuwa unazichuna, uwe na pahara safi kabisa pa kuzihifadhia ili zisije zikachafuka, kwa sababu nafikiri unafahamu moja kati ya vitu vinavyovutia biashara, biashara yako inapokuwa ni nzuri, safi, inawavutia wateja wako. Hivyo basi mazingira rafiki ni muhimu sana ya kibiashara kwa lengo la kutengenezea wewe mwenyewe experience ya kufanya biashara nzuri. Sasa tukibaki hapa hapo, kumbuka hizi ni nyuzi za katani, bado haijawa kamba. Sasa kinachotakiwa hapa sasa, tunakuja katika kipengele kingine cha usukaji. Ni namna gani vipi unaweza ukaziunganisha hizi nyuzi au ukazisuka ukapata sasa final product yenyewe au kamba yenyewe. Ususi linaweza likawa ni jambo rahisi sana au likawa jambo gumu sana kama haukupitia enzi za utoto za kujifunza kusuka au kusukwa au kusuka midoli. Inapokuja kwenye swala zima la ususi au kusuka kamba za katani ni rahisi sana, kwani tunaviriga upande mmoja. Yani tunakuwa tunaviriga mkono wa kulia unakuwa unacheza, unakuwa unaviriga kwenda kupeleka kushoto. Yani ni rahisi sana. Hebu tazama hapa namna jinsi ninavyofanya mimi. Ninakuwa ninaviriga kuelekea kushoto. Yani mkono wa kulia unazungusha kisha unapita chini ya mkono wa kushoto. Nafikiri ni rahisi sana. Hebu naomba utazame kiumakini then uweze kuangalia. Hakikisha umetengeneza njia tatu.
Yaani njia ya kwanza, njia ya pili na njia ya tatu, ili iwe rahisi kufanya ususi wako au kuviriga kamba zako. Njia ya kwanza inaingia kwenye njia ya pili, njia ya pili inaingia kwenye njia ya tatu, na njia ya tatu inarudi kwenye njia ya kwanza. Hivyo ndivyo tunavyofanyaga hususi. Hususi ni kazi rahisi sana. Unachotakiwa ukifanya kwenye issue ya ususi ni kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Kumbuka unatakiwa utengeneze njia tatu. Mkono wako wa kulia unakuwa unafanya kazi ya kuzunguka. Kuzunguka. Ile njia ya kwanza inakwenda kuingia njia ya pili, njia ya pili inakwenda kuingia njia ya tatu, njia ya tatu inarudi njia ya kwanza. Na hivyo ndivyo ususi jinsi ulivyo. Na hii ndiyo final product yangu ambayo nimeitengeneza kwa siku hii ya leo. Kama jinsi unavyotazama hapa kwenye simu yako au PC yako au kompyuta yako au laptop yako, kwamba hii ni kamba ambayo nimeitengeneza, ni kamba inayong'aa, ni kamba nzuri, ni kamba ngumu, ni kamba ambayo ni ndefu. Of course natengeneza zina urefu mkubwa kuanzia mita 5 mpaka mita 10. Ambapo kikawaida mita 5 tunauza bei ya jumla ni shilingi 250, lakini mita 10 tunauza bei ya jumla ni shilingi 500. Sasa kama unaweza kutengeneza hizi zenye urefu wa mita 10 kiasi cha kamba 200, una uhakika wa kutengeneza mpaka shilingi 100,000. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuzalisha kamba nyingi kadri uwezavyo, basi ndivyo unavyokuwa na uwezo wa kutengeneza pesa nyingi kadri uwezavyo. Kama unaweza kutengeneza kamba zenye wingi wa kiasi cha takribani piece 400, una uwezo wa kutengeneza 200,000 per day, yani kwa siku. Of course yote haya yanawezekana kwa sababu range yangu mimi wastani kwa siku toka asubuhi mpaka jioni natengeneza kamba kuanzia 250 mpaka 300. Kwa hiyo of course income ni nzuri kama unajitoa. Vijana wenzangu, nipende kuwashauri, ajira ya katani au ajira ya kamba inalipa. Toka nyumbani, ingia mtaani, jiajiri katika biashara nzima ya mafunzo ya ujasiriamali. Nipende kukushukuru wewe fans ama shabiki wa YouTube channel yetu ya Jasirimika Online TV. Tunashukuru kwa kuwa nasi katika mafunzo haya ya ujasiriamali. Nipende kukuambia tu usicheze mbali na YouTube channel yetu kwa sababu mafunzo au masomo tunayokuletea ni masomo ambayo tunayafanya si wenyewe na faida tunaziona, ndio maana tunakuletea wewe. Hivyo basi usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ili kila tunapo update new video unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Asante, tunashukuru.
Thanks for watching.